Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SnS na Vipaji TV. Nadhani nimezoea hii ni SnS nchini Marekani ambako tunafanya Swahili Challenge, tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili, lakini pia tunafanya promotion ya muziki wa Tanzania kupromote ili uweze kutrendi nchi mbalimbali. Lakini pia tunawafundisha Kiswahili wazungu, tunatangaza utalii wetu na utamaduni. Lakini leo bwana, nimekuja kitofauti kabisa, nimekuja kukujuza jinsi gani verification au blue tick inayofanya kazi nchini Marekani. Kama ulikuwa mfuatiliaji wa social media miezi miwili ambayo imepita, tuliona mmiliki ambaye anamiliki Instagram alitangaza kwamba wale ambao wanamiliki blue tick watafanya kwa malipo, watakuwa wanalipia kila mwezi. Na unajua kwamba blue tick ni kitu ambacho tunajua ni celebrity au mtu special. Lakini unaambiwa mwanzo kabisa blue tick mimi natengenezwa ilikuwa na lengo la kuverify jina lako kwamba mimi ni Junior Talent. Ina maana nikisha kuwa verified na ID yangu, mtu mwingine hawezi kutumia jina langu. Lakini watu wamechukulia tofauti kwamba ukishakuwa verified wewe unakuwa ni celebrity au mtu maarufu au mtu special. Na Instagram mwenyewe sasa umeona kwamba kumbe watu wanaipenda blue tick. Kwa hiyo mama kuifanya sasa imekuwa na thamani kubwa sana. Na mmiliki ambaye anamiliki saizi Instagram alitangaza kwamba watu ambao wanamiliki hiyo blue tick ya Instagram watahitajika kulipia kila mwezi, na malipo alisema itakuwa dola 12 hadi dola 13. Lakini pia hiyo process aliruhusu ianze baadhi ya nchi kama Australia na Uingereza. Na alitangaza pia siku zinavyozidi kwenda baadhi ya nchi pia zitakuwa na access ya uwezo wa kuomba hiyo blue tick. Ukiwa unaweza kulipia unaweza ukaipata kwenye Instagram yako kwa verified. Watu wengi walimind sana kwa sababu haina thamani, kila mtu anakopa anayo, kwa hiyo inakuwa huwezi kumvimbia mtu kwa sababu una blue tick. Mimi mwenyewe pia nilikuwa naipenda blue tick, lakini sasa pia naiona haina thamani kwa sababu kila mtu anaweza kuiomba, labda wale nchi ambazo hawawezi kuiomba. Jana ilikuwa ni muda kama wa saa 9 jioni, nilikuwa airport Dallas, nilikuwa naelekea Arizona, nimekuja kwa ajili ya kazi ya SnS. Kuna uzinduzi wa MK Beauty Skin Care, kuna bidhaa nafanya za uzinduzi wa bidhaa huku tunafanya leo. So wakati nakuja nipo airport nikashangaa namuona mtu ambaye namfahamu Instagram ambaye ana followers ni DJ Tolerance ambaye alikuwa na followers kama 2000 na kitu hivi, 1000 na kitu hivi. Nikashangaa yuko verified. Nikamtext nikamwambia bro ni aje, akaniambia fresh, nataka nimpigie simu lakini kwa sababu muda wangu wa kuondoka kwenye ndege ulikuwa umekaribia, nikasema nitampigia nimuulize imekuwa kuwaje. Lakini pia nikaingia kwenye page ya EBM Scholarship ambaye anafanya mambo ya kuelezea watu jinsi gani kuja Marekani na mambo ya scholarship. Nikakuta naye amepost kwamba ameapply verified, nikasema da, issue imekuwa kuwaje? Punde si punde nikashangaa kwenye page yangu na kutumiwa sign up for Meta verified. Nikasema jamani, imekuwa kuwaje tena? Nika click pale nikaulizwa nitaje jina langu, username, lakini pia nitaje kitambulisho gani nitakituma kama ni driving license au national ID ambaye ni passport, nikaweka leseni yangu pale. Sasa before sijatuma nikasema da, ngoja nifanye video, nifanye screen record, ni cancel nianze upya, nifanye screen record nionyeshe Watanzania jinsi gani verified inafanya kazi. Ile kurudi nyuma kwanza tena nikakuta notification imetoka sijaiona tena, nikasema da, ina maana kwamba hawapendi urekodi au tatizo ni nini? Sikukata tamaa. Nikakaa baada ya muda nikaingia kwenye ile page ya yule mmoja ambaye amekuwa verified, nikabonyeza ile blue tick. Nilivyobonyeza nikaletewa pale ujumbe kwamba malizia setup verification yako itakuwa soon. Nikasema da, hii ni hatari. So nikaclick pale nikabonyeza, nikaambiwa nifanye malipo, nikafanya malipo. Kitu ambacho nilikosea, unaulizwa hivi, takusomea hii message. Wanakuambia first and last name. To subscribe to Meta Verified, your name must match your ID, common abbreviations, spelling, variants, nicknames and initial is okay. Wanachomaanisha kwamba jina lako ambalo liko hapa utaliandika hapa kwenye first and last name inatakiwa lifanane na jina ambalo lipo kwenye ID ambayo utaiupload. Sasa mimi nilichokosea, wanavyokuuliza hiyo first and last name ni afu unaletewa na jina lako ambayo username ya Instagram, mimi niandika Junior Talent. Junior Talent, afu kwenye ID yangu nikiandika jina langu kamili Emmanuel, linakataa kwa sababu jina ambalo nimeliandika hapa na jina kwenye ID hazifanani. Unaona? Kwa kitu ambacho nilichokifanya, nikatumiwa baadaye message nikaambiwaje? Nikaambiwa we are unable to confirm your identity, so your Meta verified subscription was not completed. You can try again at any time. Lakini pia nikaambiwa ikishindikana ndani ya masaa 48 au siku 2 au 3 itatakiwa hela yangu nilifund, kwa sababu hela yangu walikuwa wameshaichukua tayari, dola 14 na senti 69, kama shilingi 30,000 hivi ya Kitanzania. Yeah. So nikajaribu tena mara ya pili, nikaruhusiwa na kujaribu.
Kaandika jina langu kamili pale nilivyotuma. Baada ya dakika kadhaa nikakuta niko verified na bluetick ninayo. Unajua kitu kimoja, kutumia Instagram Marekani kuna faida nyingi sana. Mfano mimi kwenye Instagram yangu mpaka sasa nishatoa pesa kama dola 1000 nalipa kupitia Reels, Insta Reels nalipwa. Yeah, nitakuonyesha video hapa inaonyesha jinsi gani ya kuapply hiyo verification, na baada ya hapo nitakuja nikuelezee video ambayo inafuata, nitakuelezea jinsi gani Instagram wanafanya malipo kupitia Reels na jinsi gani watu wa Instagram wa Marekani wanapata malipo kupitia video za Reels. So stay tuned na mimi nitakuwekea video hapa jinsi gani ya kufanya, jinsi gani ya kutuma maombi ya kupata verification ukiwa nchini Marekani. Ya stay tuned na mimi Junior Talent _TZ, zaidi kujuza mengi zaidi. Unajua kitu kimoja, damu hapendi maendeleo ya kila mtu. Kila mtu anapenda afanikiwe yeye. Hilo for sure nimeliona leo, kwa sababu nilikuwa naomba mara nyingi blue tick, lakini nilikuwa naambiwa sijakidhi vigezo, nilikuwa nikataliwa. Na kuna jamaa washago DM ananiambia kwamba ili upate blue tick unalipia dola 5,000 ili upate blue tick, lakini nikapotezea, nikaachana nao. Dola 5,000 si milioni 10 hiyo. Yeah, lakini leo nimeona blue tick, nimpata nafasi ya kuipata blue tick, lakini nikiona kila mtu anaipata pia naumia, kwa sababu naona imekuwa sasa rahisi, yani haina thamani tena. So stay me Junior Talent _TZ, nyuma ya kamera niko na Bebe Bebe Joanna. Usisahau kusubscribe SnS na Vipaji TV, weza kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa unavyoachia kazi mpya. Niko Arizona, SNS imenileta Arizona, na unajua Marekani maisha jinsi yalivyo is so expensive. Safari ya kutoka tu nimetokea Dallas nimelipia dola 500, rental car nimelipia gari dola 200, nimelipia nyumba kama dola 200 kwa ajili ya kukaa siku mbili hizo Airbnb. Kwa hiyo safari yangu hii mpaka kuja na kurudi inaweza kanigharimu kama dola 1500. Yeah, hivi ndio jinsi maisha yalivyokuwa expensive Marekani. Milioni 3 una spend kwa kusafiri siku mbili. Ndio maana unakuta Marekani mtu anaishi sijui Iowa anaishi wapi, lakini haifahamu New York, haifahamu Las Vegas, kwa sababu maisha is too expensive. Mtu umalize milioni 3 kwa ajili tu ya kutembea kwenda state fulani ili ukatembee. Kwa hiyo hela si bora ungenunua kiwanja Tanzania. Baki na mimi.
Kwa mtu ambaye yuko Tanzania hawezi akakubaliwa kwa sababu anaambiwa ajoin kwenye wait list ili asubirie watampa taarifa akikubaliwa, na pia itakuwa ni ngumu kwa sababu ana kitambulisho cha Marekani, itakuwa ni ngumu kumconfirm.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.